Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wanyonge, kijana Uhuru Kenyatta. Na leo tumesanyika hapa kwa ajili ya kushukuru kijana mwenzetu Gen Z, seneta mtarajiwa wa Nairobi mwaka 2027 Mheshimiwa Joannes Bolo, kwa sababu jambo ambalo tufanyia kwa mmoja wa ndugu wetu wa hii bunge ambaye anajulikana kama Ndikili. Unajua kiongozi ni yule kiongozi ambaye ana respond, si kiongozi ambaye anapeana pesa. Ya kwamba hata kama tungemuomba pesa, hiyo pesa ingetusaidia kwa sababu ile ni mambo ambayo ilishafika kwenye mahakama. So tunakushukuru Mheshimiwa Joannes Bolo, kijana mwenzetu Gen Z, kwa sababu kama sio wewe Jeneza hangetolewa, kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio umepigania. So Ndikili ni msanii wa bunge la Jacaranda. Na Ndikili alishikwa kwa ajili ya kazi kwa sababu alipiga mtu, sio kwa sababu aliiba. Ni mambo ya kwamba mimi nikienda kazi ninaweza fanya kwamba zile bidhaa nikishatoa ama nimemalizia kupaka rangi naweza toka na mkebe. So maybe mwenye kazi anaona kwamba nimemuibia. So jambo kama hilo ilileta kero sana. So tunamshukuru Joannes Bolo. Bolo, Mungu akubariki kwa sababu umetufanyia jambo ya busara.
Na sasa huu ni fala mgani? Wewe unachukua na hujaweka.
Mungu akubariki kwa sababu kama sio wewe huyu ndugu wangu hangetoka, bado saa angekuwa kwenye rumandi. So tunakuomba na tunakushukuru sana Mungu ambaye alikuingilia ndani yako ama Mungu ambaye alikuunganisha sisi na wewe azidi kuwa kati yetu, Mheshimiwa Joannes Bolo. Na tunaomba viongozi kama wewe, ya kwamba viongozi ambao wana respond, ya kwamba anajua kwamba kuna uwezo ya kumsaidia ule mdogo mwenzake. So hakuna haja kati ya shida mtu anakwepa simu zetu. So Joannes Bolo amecooperate na sisi tangu siku ya Jumamosi, tangu Jumapili, tangu jana amecooperate na sisi. Na si kwa sababu majivuno na majigambo, ya kwamba tulipomwambia ndugu zetu ama ndugu yangu ameshikwa, akarespond haraka, akaniambia tu nitafutie namba ya mtu ambaye ako na hiyo kesi. Na mimi pia nikapiga mbizi, nikapata namba nikatumana. So akazungumuza na akafanya ile role yake kama kiongozi. So wakati uko na kiongozi, angalia matendo na angalia tabia yake. Ndio maana leo sisi kama vijana wa bunge tumesanyika hapa kurudisha shukurani kwa Mheshimiwa Joannes Mbolo. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Joannes Mbolo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Afadhali ule mtu ambaye anakufariji wakati wa shida kuliko ule mtu anaweza tuma pesa na afiki kwa matanga yako. So tunataka viongozi kama Joannes Bolo. Kijana, Mungu akubariki. Na tutazidi kukushikilia mheshimiwa. Sisi hatuna beef na wewe, tutazidi kukushikilia kwamba je, ungesema ni pesa natakana utume pesa, hiyo pesa ingetusaidia. Kwa kweli pesa ingetusaidia. Kama Bolo angepiga simu, ndugu yangu huyu bado sasa ingekuwa ndani. Lakini kwa sababu simu yake ilikuwa na uzito kushinda pesa. So wengi walikuwa wanataka pesa, lakini sisi tulikuwa tunataka tu simu yake. Na alikubali kupiga simu. Na hiyo simu ilikuwa na uzito, na hiyo uzito ndio imefanya Ndikili saa hii ako nje. Mungu akubariki mheshimiwa seneta, Mungu akupee neema, tuko na wewe. Asante na Mungu akubariki sana. Asante mheshimiwa.
Sasa ni confirm. Akisema kitu mnafanya sawa sawa. Fanya mnatoka hapa.